Wakati maadhimisho ya siku ya Pi Day yakifanyika nchini, Chama cha Hisabati mkoa wa Mwanza kimetoa wito kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kuondoa muktasari wa kuchagua majibu katika somo la hisabati. Pia kimewataka wazazi na wadau wa elimu kuona haja ya kuandaa mpango madhubuti wa kuwahamasisha wanafunzi kupenda somo hilo katika umri mdogo. Hatua hiyo pia inaelezwa ikifanyika ipasavyo itasaidia kuandaa kisaikolojia wanafunzi hao kupenda somo hilo la hisabati na kuondoa dhana potofu kuwa somo hilo ni somo gumu. Hii hapa ni taarifa kamili.
Wanafunzi wa shule za sekondari mkoani Mwanza wamekutana katika shule ya sekondari ya wasichana Bwiru kuadhimisha siku ya Pi Day au siku ya hisabati. Je, nini maana ya Pi Day?
Sababu thamani halisi ya pai ni 3.14. Kwa hiyo tunachukua 3 kama mwezi ambao ni Machi, halafu 1 4 kama 14 siku tarehe. Lakini tunaenda mbali, value yake ukiongeza inakuwa 1 tena inaongezeka 5 9 2 6, kwamba kwenye piki ya siku ile ni saa 7 na dakika 59 na sekunde 26.
Mbali na kuhamasisha usomaji wa hisabati, siku hii pia hutumika kutathmini changamoto zinazolikabili somo hili likiwemo vifaa vya ufundishaji. Aidha, katibu mkuu wa chama cha hisabati ambaye ni mwalimu bora wa somo la hisabati Malima Chisumo anatumia siku hii kuiomba Wizara ya Elimu kubadilisha muhtasari wa utungaji wa mtihani wa somo la hisabati.
Tumewaandikia Wizara ya Elimu, tumeandika Baraza la Mitihani tukipinga kuwataini watoto kwa kuchagua.
Mgeni rasmi katika maadhimisho haya, katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu Ngenzi Sahani, anawatoa hofu wanafunzi juu ya somo la hisabati, akiwasihi kutolikimbia bali walipende, na walimu nao wakiaswa kutumia mbinu rahisi za ufundishaji kwa wanafunzi.
Kwa hiyo hisabati ni somo la msingi, tulipende wote na tumpende huyu Pi.
Baadhi ya wanafunzi wa somo la hisabati wanaona njia pekee ya kulipenda na kulielewa somo la hisabati ni kuwa na mazoezi ya kila siku na vifaa vya kutosha.
Hesabu ni inatusaidia katika vitu vingi, hata kwenye mahospitali. Unaenda pale hospitali unaumwa, daktari anakuambia kwamba tumia da 2 mara 3.
Somo la BAM kwa mimi ninavyoliona ni jepesi, lakini ni jepesi pale utakapolifanyia mazoezi.
Watu wanaogopa, yaani ndio sababu kubwa kwamba wanaogopa somo, kwamba wakidhani kwamba somo la hesabu ni nini, ni gumu, lakini sivyo.
Siku ya hisabati huadhimishwa Machi 14 kila mwaka, lengo likiwa ni kuhamasisha jamii kupenda somo la hisabati.